Ushuru wa mazao. Mnalima mpunga, sio? Hayo magunia hayo hapo na mengine yako sehemu zingine, hata kama sio kwa wingi ule wa Iyumbu na Mgungira, lakini bado sehemu muhimu ya uchumi wa Iglansoni uko kwenye kilimo. Sasa ukilima alizeti haifiki Puma. Kati ya Iglansoni hii na Puma kuna mageti manne, matatu matatu, nimehesabu sasa hivi. Kati ya hapa Iglansoni na Puma kuna mageti manne, yako manne, na kwenye kila geti ukipitisha gunia la mpunga 2,000 unakatwa. Alizeti sijui mnakatwa ngapi? Ukipitisha mahindi unakatwa, ukipitisha mtama unakatwa, kila kitu unacholima ukipitisha unaliwa kwenye geti, na yote hiyo inaliwa na watu ambao hawana msaada wowote kwako, hawana. Ukiwa na ng'ombe unalipa mchango wa ng'ombe, akiugua ng'ombe ukuleta bwana mifugo unalipa, wakija wanachanja unalipa, ukitaka kumpeleka mnadani unalipa, ukimfikisha mnadani unalipa makanyagio, ukimuuza unalipa, ukimchinja uze nyama unalipa, ukiuza nyama yenyewe unalipa, ukichoma mshikaki unalipa, ukipika makongoro unalipa, ukiuza ngozi unalipa. Ng'ombe huyu mtaachaje kuwa maskini? Mnanielewa? Mtaachaje kuwa maskini? Nyerere aliita huo utaratibu unyonyaji, na watu wanaofanya hiyo CCM Nyerere aliwaita ni wanyonyaji, makupe, ndio majina ya Nyerere, kupe, ng'undia. Si mnafahamu nyie Wasukuma ng'undia, eh? Sasa na hayo vile vile yanayowaumizeni sana yataendelea bila ukomo, yataongezeka mkiendelea na CCM. Kichagua Chadema yataondoka. Kwa kazi kwenu, mnataka kuendelea kunyonywa na ng'undia hawa, wachagueni. Mnataka neema, mnataka ukombozi, mnataka vitu vyenu viwe salama, Chadema ipo kwa ajili hiyo. Kazi kwenu. Tangu mimi naanza kufanya mikutano hapa Iglansoni, kilio kikubwa hifadhi, hifadhi, hifadhi. Askari wa hifadhi wanatuumiza, wanatunyang'anya mifugo. Ukikamatiwa mifugo unalipishwa faini ya mamilioni. Kichwa cha ng'ombe 100,000, mara nyingine 200,000. Usipoenda kuwakomboa wanauzwa. Ni mara ngapi mmenyang'anywa mifugo yenu watu wa Iglansoni? Kwa miaka mingapi? Na hali hiyo mnataka iendelee mpaka lini? Muendelee mpaka lini kufuga mifugo? Ukiingia mahali penye majani, wanakuja askari wa TFS wanawanyang'anya mifugo yenu, na mkinyang'anywa mifugo yenu, mwenyekiti wa kijiji hawatetei, diwani hawatetei, mbunge hawatetei, serikali nzima hakuna anayewasemea wananchi nyie mnaoteseka kwenye hili suala la hifadhi na ufugaji wenu. Mnataka muendelee kuteseka mpaka lini? Hilo la kwanza. Kama mnataka kuendelea kuteseka, mifugo yenu kuendelea kukamatwa, Mafaini ya mamilioni, kupigwa na kuumizwa na mara nyingine kuuawa, kunyang'anywa mifugo yenu, kutiwa umaskini, endelee na CCM. Kama mnataka nafuu kwenye maisha yenu, kama mnataka tufungue hayo mageti ya huo msitu huo, tuchunge mifugo yetu bila kubughudhiwa, cha kwanza tumalizane na CCM. Tukimalizana na CCM huo msitu utaondoka. Tusipomalizana na CCM ng'ombe wenu wataisha, mtabaki hamna chochote. Hifadhi, ufugaji hauwezekani kukiwa na hifadhi pale. Kwa mnataka mfuge, malizane na CCM ili tumalizane na hii hifadhi. Mnataka kuendelea na mateso na umaskini, endelee na CCM, mifugo yenu itakwisha. Hilo la kwanza. La pili, mwezi wa 10 ya mwaka huu kuna uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji hiki na vijiji vya kata hii na wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri za vijiji. Kila kijiji kitachagua watu 25 kuunda halmashauri ya kijiji. Sasa ukichagua mwenyekiti wa kijiji na vitongoji na halmashauri wa Chadema, umepiga hatua kubwa sana ya kuondokana na mateso haya. Ndivyo tulivyofanya Singida Mashariki wakati ule. Kwanza tulifanya ikiwa Singida Kusini, kama mnakumbuka. Uchaguzi wa 2009 tulipata wenye viti wa vijiji 11 katika vijiji 101 vya lililokuwa jimbo letu la Singida Kusini. Upande huo magharibi tulipata vijiji 4, Mnyange, Mkenene, nafikiri ilikuwa na Ufana. Kulikuwa na vijiji 4 tulivipata huko. Sasa hivi CCM wanashikilia vyote kwa sababu hatukufanya uchaguzi 2019. Viongozi tulionao wa vijiji ni wa kupachikwa, sio wa kuchaguliwa. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10. Mimi nawasihi watu wa Iglansoni, nawasihi sana, tafuteni watu wa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kijiji hiki na wenyeviti wa vitongoji na wajumbe wa halmashauri wa Chadema. Kama mnataka kuondokana na haya niliyoyasema, mwezi wa 10 lazima muanze na kuchagua viongozi wasiokuwa CCM. Bwana diwani na watu wako wa Iglansoni, kazi mlionayo kubwa kabisa sasa hivi, kazi kubwa iliyopo ni kutafuta wanachama watakaogombea wenyekiti wa kijiji. Kuna vijiji vingapi kata hii?
Iko vijiji, mitaa iko 12.
Mitaa 12 inayohitaji mwenyekiti wa mtaa. Hakikisheni mnapata wagombea 12 wa hiyo mitaa itakayogombewa mwezi wa 10 na wajumbe wa halmashauri ya mtaa. Sawa sawa, inaitwa kamati ya mtaa, sio? Wagombea 12 ili kwenye uchaguzi ukichagua mwenyekiti wa mtaa asiyekuwa CCM, migambo itaanzia wapi kuja kukusaka nyumbani kwako? Si huwa wanakuja na mwenyekiti? Watakuja na mwenyekiti gani kama mwenyekiti mwenyewe ni wa Chadema? Unanifahamu? Ndiyo biashara tulimaliza sisi tulipopata wenye viti kule kule mashariki. Na nyie mnaweza, ni kujipanga tu. Kwa ndio kazi iliyobaki, Kati ya sasa na mwezi wa 10, tafuteni wagombea, fanyeni kampeni, mchague viongozi wenu wa vijiji na mitaa. Tuanze kwa kuwakata miguu huku chini. Tukiwakata miguu, anabaki diwani mwaka ujao na kingu kwenye udiwani na ubunge. Na yeye vile vile maandalizi yaanze sasa hivi. Unataka udiwani, anza maandalizi sasa hivi. Na maandalizi makubwa ni mikutano ya hadhara. Sawa sawa. Kwa hiyo ndio kazi iliyobaki. Ukiwa na wagombea wazuri mtashinda uchaguzi. Wananchi hao wameshachoka sana hao. Wanahitaji kuunganishwa, na wataunganishwa na chama, wataunganishwa na wewe na viongozi wako. Sawa sawa bwana. Sasa nachotaka kusema ni nini? Haya ndiyo maisha yetu na yanatutesa sana sana. Tunalazimishwa kuishi maisha ya umaskini. Huu umaskini sio wa Mungu. Huu ni umaskini wa CCM. Uchangie gharama ya mtoto miaka 7 ya shule ya msingi. Miaka 7 ya shule ya msingi, wewe unatoa laki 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 michango. Aende sekondari ya kata ukachangie kwa miaka 4 na madebe. Vina hanyalishe. Vina hanyalishe pario. Lishe ya mahindi, maharage, makuta, monyo.
Nyanya.
Ole hela amopishi pario. Betio ila. Watio gatio. Monginyagi ome ya idasa saba. Wendo secondary. Secondary no ile yume onda ba. Koko no hela. Mchango wa jembe, karai, ndoo, ile kwanja, jembe. Mzazi, mtoto akimaliza kidato cha 4 uko taabani. Akienda kidato cha 5 na 6 unalaani. Yaani mtoto akienda shule unafurahi. Siku hizi mtoto akienda shule kila mzazi anaugua. Hayakuya. Bego hiyo ina. Ni wenda ochuo. Ni wenda ochuo kuna nafasi. Kuna nafuni.
Koti.
Ororo ile wewe ro. Alafu ni wadaha chuo kuna ajira.
Koti na
Wasuka mumegonda bajogo kiroka megonda hapa. Omwe wewe umenifilisi, nilikuwa na nani mtoto ana, unaelewa? Unamuona mtoto mbaya kwa sababu ya matendo ya serikali na ya CCM. Sasa haya maisha haya nyie mnayaonaje? Nyie mnayaonaje? Bemwayenjire ino. Okurende ho. Nimugema. Nimugema nyampana khigomo mahindi. Kurende ho.
Oh wewe.
Nimufeirifa. Nimufeiha. Kari ni wafe wairifa ni wa mcheo oginere. Ah? Tiuko kwepa. Chani mufeirifa. Yuwa nyuyui. Timukenge.
Ngamuke.
Jasiri sana patio. Sasa ni wa wiye nebi ugonye yonare ko patio. Gerego tie gwembie gerego gemokindo. Gerego igaire gelolo. Sasa inabidi kukipenje mupango. Na mupango webi ukichagua mwenyekiti wa kijiji hapa. Si kuna mwenyekiti hapa? Mmemchagua? Mmemchagua? Vitongoji si wapo? Mliwachagua? Hawajachaguliwa na mtu. Unafikiri ni wa mawanare kwa magutete? Hujamchagua, hujampigia kura. Ni wa manki wanare ko ukukutetea. Po diwani.
Homo bunge. Wanyu. Nemo ntamuhania recho wanyu. Behi wanyu.
Mwaka 2021 taifa lilishuhudia rais aliyekuwa madarakani akifa akiwa rais, Magufuli. Mwaka 2021 Rais Magufuli alikufa na nafasi yake ikachukuliwa na aliyekuwa msaidizi wake Rais Samia. Tofauti na Magufuli, Samia alipoingia madarakani alianza kuingia mikataba ya kuwapa mali za Watanganyika wageni. Akawapa mapori ya Loliondo Waarabu, akawapa bandari Waarabu wa DP World, juzi amewapa sehemu ya bahari wa Korea na madini amewapa wa Korea. Samia amekosolewa kila mahali kwa sera zake za kuwapa wageni mali za Tanganyika. Baada ya ukosoaji huo, jana anasema wanatukana sana, lakini mimi nimeziba masikio, nimejifanya chura. Baada ya kauli ya rais, akajitokeza mwenyekiti wa UVCCM anaitwa Mohamed Kawaida, akasema waufungie mtandao wa X ya Twitter, waifunge. Na askofu mmoja akajitokeza na mashehe wawili wakajitokeza wakasema eti mtandao wa X ufutwe Tanzania. Wanadai kwamba eti unahamasisha ngono, ushoga. Ukweli ni kwamba sio kawaida wala wale mashehe ambao wanataka mtandao wa X ufungwe. Ukweli ni kwamba Rais Samia ndiye anayetaka kufunga mtandao wa X Tanzania, akiamini kwamba mtandao wa X ukifungwa hatakosolewa. Nataka nimkumbushe Rais Samia, Idi Amin alikosolewa na dunia ilikuwa inajua kuwa Idi Amin alikuwa mbaya, sio kwa sababu kulikuwa na X, ni kwa sababu ya matendo yake yalikuwa mabaya. Vile vile Hitler, Mobutu Sese Seko, Mengistu Haile Mariam, madikteta wote walisema kwa ubaya wao, sio kwa sababu X ilikuwepo. Samia, hata leo ukiifungia X, ubaya wako wanadamu wasipousema, milima itasema usiuze mali za Watanganyika. Eti anataka ifunge Twitter kwa sababu kwenye Twitter anamwambia umeuza bandari, kwenye Twitter anamwambia umetoa mahali, kwenye Twitter anamwambia unanyanyasa Wamasai, unawapa ardhi yao Waarabu. Kila mahali anakosolewa, eti anasema nimeziba masikio, nimejifanya chura. Watumishi wa umma wanalia, mama kikokotoo kinatua, mama kaziba masikio kajifanya chura. Watanzania wanasema mama, maisha magumu, mama kaziba masikio kajifanya chura. Vijana wanasema hatuna ajira, hatuna ajira sie, mama kaziba masikio kajifanya chura. Na aendelee kuziba masikio ajifanye chura, akatafute nchi nyingine ya kuiongoza. 2025 Samia must go. Wangapi wanasema Samia must go? Hapo wangapi wanasema Samia must go? Akajifanya chura kwenye nchi nyingine. Nchi hii hataifungia Twitter, na sisi tutaendelea kupiga spana.
Mgombea ubunge wa jimbo hili, na nafahamu wengi mnanifahamu pia, lakini nina kofia nyingine ya pili, mimi ni wakili wa kujitegemea au mwanasheria. Sasa nimepewa dakika moja, ni ngumu kudhibiti, lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Poleni sana watu wa Iglansoni, Na watu wa tarafa ya Ihanja kwa ujumla. Tulikuwa kwenye ziara na Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti siku tatu nyuma. Hakuna sehemu yenye barabara isiyopitika, barabara mbovu na ya kushangaza kama barabara ya kuanzia Puma Iglansoni. Tulipita barabara ya Sepuka Mwaru imechongwa, barabara ya Iglansoni Yumbu imechongwa yote kilomita 113. Barabara ya Puma Iglansoni ambako ndo sehemu inayotegemewa kwa ajili ya pato la halmashauri ya Ikungi, tarafa ambayo inaongoza kwa kutoa kura nyingi za CCM, ndo tarafa ambayo haina barabara kabisa. Sasa kwa sababu nyie mnapita kila siku, siwezi kueleza sana, lakini tuna suluhu ya hili. Mnafahamu kwamba diwani wa hapa ni wa CCM, wenye viti wa vitongoji na vijiji ni CCM, mbunge ni wa CCM. Mnamfahamu Kingu, si mnamfahamu? Wazee wangu, Kingu si mnamfahamu? Au hamfahamu? Maneno ya Kingu yangekuwa ni kazi, maneno yake yale mengi yale aliambiwa na huyu mnayemwita mama rais Ihanja pale kwamba anaongea kama cherehani, sio? Maneno yake yangekuwa ni kazi, barabara ya Iglansoni isingeweza kuwa hivi. Sasa tunafahamu uchaguzi unakaribia, mtaziona greda, na baada ya greda mtaambiwa kwamba tumechonga barabara, na hali ya kuwa hela zinazotakiwa kuchonga barabara ni kodi zenu. Sasa kwa nini msiwe na barabara? Ndugu zangu, mna changamoto nyingi ambazo nazifahamu, lakini muda ni mchache. Lakini nawaombeni, jiandaeni kwa ajili ya kumtoa Kingu. Diwani wake alikuwa na kesi, si mnafahamu? Hamfahamu eh? Mnafahamu, wazee wanafahamu. Alikuwa na kesi ya jinai, amepambana nayo. Diwani mwenzake wa Tundu hapa, mwenyekiti wa wilaya, amepambana nayo ile, na mimi nafahamu, kila siku niko mahakamani kwa kila namna. Nikisema kwa kila namna, si mnafahamu? Haifai na hamstahili watu wa Iglansoni kuwa na diwani mwenye kesi za jinai. Hamstahili kuwa na mbunge muongo, tapeli na mtu mwenye maneno kama yule. Kwa hiyo nawaombeni sana watu wa Iglansoni, mjiandae kuhakikisha hawa madiwani na wenyeviti wake na mbunge na rais pia 2024 mnawatoa kwenye sanduku la kura, na kwa sababu wako viongozi watatoa maelezo na nini kifanyike ili kuhakikisha hatuna akina Kingu kwenye uwakilishi wa vyombo vya uwakilishi. Baada ya kusema hao, wananchi wa Iglansoni washukuruni, niwatakieni mkutano mwema na kila
Mwintiri tuna neema. Ninaamini kwamba mmefurahi kumuona mheshimiwa wetu. Mheshimiwa, Mungu akubariki sana. Naamini kwamba Mungu yuko mbele yako. Mmefika salama. Mungu wangu wa mbinguni, nimemuona hata mwenyekiti wangu wa vijana wa taifa. Ubarikiwe sana. Ndugu zangu, itifaki imezingatiwa. Namuona na askofu yuko hapa. Peoples! Ndugu zangu wananchi wa Mwintiri, naamini siku imewadia ambayo tulikuwa tunaitegemea kwamba Mheshimiwa Lissu atakuwepo hapa. Mheshimiwa Lissu, karibu sana. Mimi naamini huko kwenye kata yangu, mimi ndio mheshimiwa diwani. Peoples! Ninaamini kwamba mimi ndio mheshimiwa diwani wa kata hii. Ni kwamba mwenda zake kaninyima kura zangu bila kutegemea. Mimi ningekuwa mheshimiwa wenu. Ndugu zangu, ninaomba tu niseme, mheshimiwa, sina mengi ya kusema, natangulia kusema kwamba hii ni kata ya Mwintiri, hawa ni watu wa Mwintiri, wamekuja kukusikiliza na kuwaambia ulichobeba. Sani wera dawa kumepokea. Peoples, Ndugu zangu watu wa Mwintiri, ninaamini kwamba ninyi mliofika hapa na wale ambao wakufika, ninyi mtakuwa barua. Ninaamini mheshimiwa atakachokisema mtakipokea na kutekeleza, sio kukiacha kwenye kiwanja hiki. Mheshimiwa mwenyekiti wa taifa, makamu, hapa Mwintiri imekuwa ni shamba la bibi. Mwintiri imekuwa ni shamba la bibi kwa sababu kero nyingi za Mwintiri nashindwa nianzie wapi, ila naanzia kwenye ofisi ya kijiji, kwamba ofisi ya kijiji haina mwenyekiti, haina serikali yake, imekuwa ina marumbano kwa muda mrefu, na mimi nafahamu marumbano yao. Kwa sababu nasema hivi nikielewa kwamba mimi ni diwani wa hapa, najua kinachoendelea. Mheshimiwa, kuna kero ya mheshimiwa ambayo anajiita mheshimiwa, mimi siamini. Ameendelea kuwafanyisha wananchi wangu kwamba amewafanyisha kuna mchanga pale shuleni pamoja na mawe. Amesema shule itaota kama majani, na mpaka leo hakuna ile shule. Watu wamefanya kazi, mchanga uko pale, mpaka leo hatumuoni. Mheshimiwa, kuna kingine Mheshimiwa, mpaka leo shule yangu ambayo nimesoma mimi imekuwa kama nafikiri umeiona mheshimiwa. Hospitali sielewi. Mheshimiwa, ninazungumza haya kwa uchungu. Mheshimiwa, kuna kero nyingine, wananchi wa Mwintiri wamegeuzwa katapila. Wanafanya kazi za CHF, hawalipi kwa wakati, za TASAF hawalipi kwa wakati, na TASAF ilikuja kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza. Leo hii wanafanyishwa kazi na hawalipwi, wamebadilishwa kuwa magreda. Mheshimiwa, nina kero nyingi, nafikiri na zingine ni hizo. Kingine mheshimiwa, pikipiki zimekuja hapa, zimekuwa kero kwa wananchi. Watu wanaangalia hizo pikipiki wameona kama ndio sijui nini. Mheshimiwa, ninaamini kwamba haya yote niliyozungumza, naamini nimejaribu kupapasa kero za Mwintiri. Mheshimiwa, karibu sana, ninafungua kikao hiki.